Yes, basi tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya CHECHE. Yes. Na leo bana kwenye CHECHE kama kawaida tumetimba mtaani, tumezungumza na raia kitendo cha Billnass kukataa kuimba kwenye show ya Nandy pale Nandy alivyokuwa anazindua album yake, akampelekea mic design kama Billnass akauchuna hivi akutaka kuongea chochote. Je, ile ni dharau au ni nini? So leo tumeenda mtaani, tunazungumza kwenye CHECHE, maraia wanazungumza kama kawaida.
Kwa mimi hapa naona Billnass kikweli alizingua pale. Angetakiwa amsupport bebi wake. Ya, kikubwa hivyo angempiga support hata kama hakujua, unajua kwenye kusupport hamna kitu ile mpaka upangwe nini, hakuna kitu kama hicho. Ingepaswa tu amsupport.
Nataka niongee kuhusu Billnass and the whole thing kuhusu msanii sijui kujiandaa and all that. Mimi sidhani kama msanii anatakiwa ajiandae, but kuna mawili. Either ni kweli alikuwa anatakiwa ajiandae au the other thing ambacho alichokuwa anakitakiwa kukifanya ni kimoja. Maybe kusema like at least atoe neno moja la kuimba pale and vingine vikaendelea, and au aseme bwana I can't. Unajua zile zingine zinakuwa ni dharau za wasanii na mastaa na majina ya mjini na nini na vitu kama hivyo. But siku zote msanii hatakiwi kuwa ajiandae sijui bwana I wanna do something, basi ngoja nifanye mazoezi. Hivyo vitu havitokei. Hatufanyi mazoezi ili tufanye kitu fulani, but tunakuwa tayari ready for anything. Ni sawa sawa na mwanajeshi, huwa ni yuko tayari kwa vita.
Kwa Billnass kazingua, na kitu kikubwa kinachowazingua kujiona mimi.